Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, sakata la Karim Mandonga Mtukazi kupigana pale Kenya linazidi kuchukua sura mpya, na tayari kampuni ya kuandaa mapambano ya ngumi za kulipwa pale nchini Kenya, kampuni ya Solid Rock Promotion, kupitia wakili wake wameiandikia barua kampuni ya MultiChoice ikiwapa masaa 24 ili waweze kuondoa matangazo ya pambano ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya bondia Kenneth Lukyamuzi, bondia kutoka nchini Uganda, kabla ya hatua za kisheria hazijachukuliwa. Kwa hiyo sasa mambo yako hivyo, barua imeshaandikwa na wameweza kutoa masaa 24 matangazo yaondolewe kuhusiana na pambano hili ambalo Karim Mandonga Mtukazi atapanda ulingoni pale nchini Kenya. Hii imekujaje? Hii imekuja baada ya taarifa ambayo aliweza kuitoa ya awali kuhusiana na Karim Mandonga kusaini mikataba katika makampuni mawili tofauti, na hiyo haikuwa mbaya. Mbaya zaidi, kampuni hii ya Solid kutoka pale Kenya, wao wanalalamika kwamba Karim Mandonga Mtukazi ameweza kuvunja kipengele mojawapo kwenye mkataba ambao aliweza kusaini kuhusiana na pambano lao ambao walishaingia makubaliano. Kampuni hii kutoka nchini Kenya, wao wanasema kwamba Karim Mandonga Mtukazi walikuwa wamemwandalia pambano tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 kupanda ulingoni dhidi ya bondia Daniel Wanyonyi, pambano ambalo lilikuwa marudiano na lingepigwa katika ukumbi wa KICC pale nchini Kenya, Nairobi. Lakini pia tukawa tumeshuhudia Karim Mandonga akiwa amesaini pia mkataba mwingine kupanda ulingoni nchini Kenya kwenye kampuni nyingine ya nchini Tanzania ambayo inafahamika kama Peak Time Media. Kwa hiyo sasa wao wanachodai ni kwamba mkataba alioingia nao Karim Mandonga Mtukazi, mkataba wa awali kwenye kampuni ile ya nchini Kenya kuhusiana na pambano la marejeano kati yake na Daniel Wanyonyi, kipengele kilikuwa kinambana na kwamba asipande ulingoni kwenye pambano lolote mpaka ambapo atakamilisha pambano lake la tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023 na kampuni ya Solid. Lakini Karim Mandonga mkataba wake wa pili unaonesha atapanda ulingoni tarehe 25 mwezi huu wa 3, pambano ambalo litapigwa pale pale Kenya, na atapanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Uganda. Kwa hiyo sasa kampuni hii imeweza kuja juu na wakawa wamesema kwamba watamchukulia hatua kali za kisheria Karim Mandonga kutokana na kuvunja makubaliano ambayo waliweza kukubaliana kwenye mkataba wa kwanza, na wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba amevunja kipengele cha 6 cha mkataba huo ambao kilimtaka Karim Mandonga kuto kushiriki pambano lolote kabla ya pambano lao. Kwa hiyo sasa Karim Mandonga Mtukazi kusaini mkataba mwingine na kampuni ya Peak Time Media ya kutoka nchini Tanzania kucheza pambano lake pale Kenya dhidi ya Kenneth Lukyamuzi ni kinyume na kipengele ambacho kilitajwa kwenye mkataba wa awali. Hii taarifa aliweza kuitoa mratibu wa pambano la tarehe 1 ambalo linatakiwa lipigwe pale Kenya dhidi ya Daniel Wanyonyi, yeye alifahamika kwa jina la Frank Imbenzi. Alisema kwamba watamchukulia hatua za kisheria Karim Mandonga kwa kukiuka masharti ya mkataba ambao waliweza kukubaliana nao. Kama sikosei, nukuu yake ilikuwa inasema kwamba haitawezekana acheze tarehe 25 na tena tarehe 1 Aprili. Hiyo ni breach of contract na tamaa. Sisi kama commission ya Kenya tutamfungia kuja kucheza hapa Kenya. Mandonga ajichunge sana. Aliweka sahihi mkataba, saa hii anataka kufanya watu kama wajinga. Asifikirie Kenya ni Tanzania, na asipochunga atashikwa na atachukuliwa hatua. Hii ni breach of contract, ndio ujumbe ambao aliweza kuachia mratibu wa pambano la tarehe 1 kupitia kampuni ya Solid Rock Promotion kutoka pale nchini Kenya. Je, mambo yatakuwaje? Karim Mandonga Mtukazi mpaka saizi taarifa kuhusiana na hili hajaweka wazi, na tunaendelea kumtafuta ili yeye aweze kujibu hiki ambacho kimetokea. Sasa yeye Karim Mandonga Mtukazi kwenye ukurasa wake wa Instagram bado anaonyesha anaendelea kufanya maandalizi kwenye pambano lake la tarehe 25 mwezi wa 3 pale KICC Nairobi, na ameweza kuendelea kulipromoti. Ameweka tangazo lile pale na akawa ameweza kuandika ngumi ambayo anaenda kuifanyia kazi katika pambano lijalo la tarehe 25, na tuweza kushuhudia kwenye place ile dhidi ya ile kampuni ya Peak Time Media wakati anasaini mkataba, aliweza kuitambulisha ngumi mpya ambayo inaweza kufanya vizuri ambayo ataenda kuitumia kwenye pambano hili pale nchini Kenya, na ngumi hiyo ameita Mlungambuga.
ambaye amesema kwamba imetoka kwenye jangwa la Sahara, na akawa ametoa sifa ya ngumi hiyo kwamba kama itamkuta mpinzani wake basi moja kwa moja atapotelea angani. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea nayo, lakini sasa hili liliyotokea mambo yatakuwaje? Sisi tusubiri kuona namna ambavyo ngumi ya Mlungambuga itakavyokuja kufanya kazi ya Karim Mandonga Mtukazi siku ya Jumamosi tarehe 25 Machi pale KICC, mambo yatakuwaje? Lakini kwa uzuri tu ni kwamba siku ile ambayo anaingia mkataba na Peak Time Media, na walikuwepo pale watu wa DSTV, na wao wamesema kwamba pambano hili la tarehe 25 watalirusha moja kwa moja, na wakawa wameweza kutaja channel ambayo itaonesha pambano kati ya Karim Mandonga Mtukazi dhidi ya bondia kutoka pale Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Kenneth. Channel ambayo itaoneshwa kupitia DSTV ni channel 160. Bado swali letu liko pale pale, je, pambano hili lipo halipo? Lakini mwanasheria wa kampuni ya kwanza ambaye aliweza kutia saini ili aweze kurudiana na bondia kutoka pale Kenya, Daniel Wanyonyi, wameshaonyesha kizuizi na kusema kwamba kuna kipengele cha mkataba kimekiukwa kutoka kwa Karim Mandonga Mtukazi. Je, tutaishuhudia ngumi mpya ya Karim Mandonga Mtukazi Mlungambuga ikilindima kwenye mwili wa bwana Lukyamuzi kutoka Uganda? Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Na kuhusiana na hii issue ya Karim Mandonga, sisi tuko hapa kwa ajili yako, tutakujuza kila kitu ambacho kinaendelea.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.